Movie inaanza hapa kitandani. Kuna huyu mdogo akiwa amelala akaona kinyago, akiwa anakiguza pale, kuna mzee anatokea, amevalia kofia, miwani na suti. Binti anageuka, mzee kimya, anamwangalia, anasema, binti, unataka kucheza na mimi? Nitakukomesha. Mzee, wewe ukatoka wapi? Mbona sikuelewi? Eh? Kinyago ni cha kwangu, nyamanza, mko kwenye hii nyumba lakini nitawakomesha. Binti anasema, okay, umesema kuwa utatukomesha na unaongea sauti ya kiume sana, mimi ndio nitakukomesha. Binti anamogopesha mzee, utanikomesha? Mzee anampiga uchawi pale. Binti ni kumwangalia. Binti kumbe naye ni mchawi, anamrudishia uchawi. Hii ni vita ya kichawi sasa. Binti mdogo na huyu mzee. Mzee akampiga kimbora, binti akarudisha. Mzee akampiga kimbora, binti akarudisha. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Tafadhali kama hujafinya neno subscribe, muda wako wa kufinya neno subscribe ni leo. Bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Usisahau kulike video. Na huu ni baba yule binti ambaye tumeona akiwa anaguza kinyago. Hapa ni nyumbani. Baba anakuja hapa chumbani akamwona mzee. Baba kweli akamsogea mzee, anasema, niko hapa, karibu, nataka niongee na wewe. Nisogee usiogope. Kuja, kuja tuongee. Karibu tuongee. Mwamba si wa kuongea wala nini, amenyamanza. Anaangalia kimzee pale kimekaa. Hiki kimzee ni kama tu ni wazimu. Kasema nisogee nikuonyeshe kuna kitu ambacho nataka nikupatie. Mzee, unataka nini? Kitu ambacho nataka nitakwambia muda sio mrefu. Jamaa akiwa amesimama, anaona mzee kweli amebadilika kuwa moshi pale, akapotea. Mwamba anashangaa sana. Kumbe hii nyumba ilikuwa na mauzauza. Jua kwamba kwa sasa hii nyumba ilikuwa ya baba huyu mwamba. Huyu mwamba sasa alikuwa ameishi huko USA, akaja tu kwenye hii nyumba. Yaani baba yake amefariki, ikabidi aje kuishi huku Afrikani. Ilikuwa ni ngumu sana. Huko nako upande wa pili, hawa ni mabinti zake. Huyu amevalia earphone za masikio, sasa ana uwezo wa kuona tu mizimu. Alivyoingia chumbani akaona kinyago kinawakawaka. Binti anaangalia, vipi unaonaje hapa? Haraka haraka tu anatoka pale chumbani akiwa analia sana. Huku nako nje anaonekana akiwa anakimbia haraka haraka, anamuita mama yake. Mama yake pia anaishi kwenye hii nyumba. Mama kaja, vipi mwanangu, kipi kimetokea? Mbona unaogopa unalia sana? Mama, ni kama tu kuna mizimu hapa kwenye hii nyumba. Binti anasema hapana mama, hajaona mizimu wala nini. Huyu binti ana uwezo wa kuona mizimu, lakini mama hana uwezo wa kuona mizimu. Tena na yule sister yake mwingine hana uwezo wa kuona mizimu. Baba alikuwa amekaa pale chumbani anashangaa sana. Anasema ni kama tu hii nyumba iko na mauzauza, ni kama tu kuna kitu ambacho kinaendelea mimi sijui. Baba ameshangaa sana. Itakuwaje? Baba na yule binti yake mdogo sasa wanaweza kuona huyu mzee, lakini wengine haoni hata kidogo. Hapo baba ikabidi atoke pale nje kidogo tu apate hewa. Alikuwa anaogopa sana. Anamkuta binti yake pale anafungua mlango, anasema vipi? Unataka kwenda wapi? Hebu rudi hapa. Asubuhi kama unataka kwenda. Baba akamsogea. Kumbe sio binti yake mdogo, alikuwa ni yule mzee. Yaani anavaa mwili wa mtoto wa huyu baba. Baba anashangaa sana. Nilikuwa naona tu ni mtoto wangu, naona tu ni kimzee. Kuja, kuja. Kuja nikuambie. Baba anaogopa sana, akasema hapana. Mzee, unataka nini kwenye hii nyumba? Nataka niambie, unataka nini kwenye hii nyumba? Ebu kuja nikuambie. Ebu kuja nikuambie. Mimi nikuje tu niambie, unaniambia nini? Unajua mwamba ameogopa. Mzee anasema kwa huku nako upande wa pili baba amelala na mkewe, anashituka kwenye ndoto. Kumbe hizi zote tuliona hapa zilikuwa ni ndoto. Mwamba alikuwa anaota hizi ndoto. Ukweli ni kwamba anaishi kwenye hii nyumba. Baada ya kutoka huko nje ya nchi akaja kwenye nyumba ya baba yake, yani amerithi baba yake. Hii ni urithi wa baba yake. Ameingia ameshangaa sana. Alivyoamka pale kweli akasikia kuna kitu ambacho kimekaa pale chumbani. Kama baba ikabidi atoke pale kitandani aende kukagua sasa aone nini kiko pale nyumbani. Ikabidi aingie pale chumbani. Baba anaogopa, mkewe anaamuka. Ni kama tu kuna kitu ambacho kimetokea pale chumbani. Mkewe pia akaamuka. Alivyoamuka anaangalia lakini hamuoni mumewe. Anaonekana kwa sasa mkewe ana maumivu makali sana. Mkewe anajiuliza kwa nini niko na maumivu? Nimelala nikiwa sawa, kuamuka napata maumivu. Mume wangu. Hapo ikabidi tuanze safari ya kumtafuta mume wake pale chumbani. Akiwa anamtafuta kumbe mume wake amezama pale chumbani, anakagua kutoka mbali. Anasema ni kama nimesikia sauti ya mzee hapa ikiwa inaongea. Nimesikia kitu hapa kikiwa kinaongea. Pale sasa kuna binti akatokea pale akasema, vipi wewe si umekufa? Si ulikuwa mtoto, wewe si ulikuwa sister yangu? Sasa umerudi hapa kufanya nini? Mwamba hajajua. Anaweza kuwa ni kafara sasa.
Hapo mwamba kamsogea ataka kumuuliza, akasema, vipi, mbona hutaki kuniongelesha? Wewe umekufa tukakuzika, baada ya miaka 2 umerudi. Umerudi, umekuja kufanya nini? Binti sio kuongea wala nini. Ikabidi kakake amsogee pale karibu. Nataka uongee na mimi. Si umekufa tukakuzika? Ndio nimekufa, lakini jua kwamba kuwa baba ndiye akanitoa kafara. Binti akiwa anaongea maneno kama alikuwa anacheka. Mwamba akiwa anamsogea amsalimie pale, binti akapotea. Huwezi amini. Movie ya leo ni kali sana. Huku nako upande wa pili mama anaonekana amepagawa sana, anamtafuta sana mumewe. Mume wangu yupo wapi? Mbona sikuoni? Anaangalia simu ampigie, lakini simu nayo pia haioni. Ikabidi arudi hapa sasa chumbani kumtafuta. Anamtafuta kwa muda mrefu. Akifungua mlango anamkuta mumewe, anasema, ah, mke wangu umeamuka? Ndio nimeamuka. Hapo hapo sasa movie inatuleta hapa chumbani. Watoto wawili walikuwa wamelala. Wakiwa wamelala, kale kanaweza kuona mizimu, kameangalia pale ukutani, kakaona kweli kile kimzee kimesimama. Kanaamuka haraka haraka kanalia sana. Sitaka kafuatilia akasema, vipi? Mbona unalia? Huoni yule mzee? Mimi wewe umuone yule mzee? Mimi namuona sana nikaogopa. Yule mzee umemuona ananitishia sana, mimi namuona yule mzee. Huyu binti aone yule mzee. Huku chumbani kweli baba anaendelea tu na kubusiana na mkewe. Hapo akasikia kuna sauti inatokea huko nyuma. Ikabidi waje hapa chumbani kuangalia watoto. Vipi? Mnalia nini? Ah, mimi naona mzimu, naona hiki kimzee. Ukweli ni kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kuona mizimu na baba anajua kweli kuna kitu ambacho kibaki hapa kwenye hii nyumba, lakini mama ajui, yule sita yake mwingine mtoto wao wa kwanza ajui na nini na nini. Hapo hapo baba akasema hapana, rudi pale chumbani ulale. Ikabidi mama amubembeleze mtoto alale, ndio akiamka asubuhi awai shule. Mama anambembeleza pale mtoto hadi akalala. Baba anaogopa. Huko nako upande wa pili baba amekuja chumbani. Chumbani cha babake kabla babake kufariki alikuwa anaishi hapa. Kweli mwamba amefika chumbani akaona ni kama baba yake alikuwa mchawi. Anasema haitawezekana. Baba ni mchawi au mimi ni kama tu sielewi. Baba ndiye alikuwa mchawi. Mwamba anakagua juu huko juu akaona kweli kuna vitu vimeweka hapo juu. Mbele yake sasa kaona kuna vinyago vimekalia pale. Mwamba anasogea anajaribu kuviguzaguza pale. Anaona maandiko inasema, mwanangu na mke wako na watoto wako mtaishi kwenye hii nyumba, lakini lazima ufuatilie masharti yangu. Masharti gani baba? Akaona kweli hiyo karatasi imeyeyuka. Mwamba anaogopa sana. Hajamaliza kuisoma karatasi kayeyuka. Mwamba ikabidi tu atoke pale chumbani, ameshangaa sana. Huku nako ni asubuhi. Mwamba ameamuka kwa ajili ya kuenda kazi. Yaani anamiliki kampuni kubwa sana kwenye hii town. Hapo akafungua gari, lakini mawazo amezidi kupanda. Ghafla wa binti yake wawili sasa wakaja. Kana ambako kana kuanga na uwezo ni aka tu kamevalia nguo kamesimama mbele aka kadogo. Hapo sasa. Huku akasema hebu mgeuke hapo. Walivyoingia ndani ya gari ikabidi tu mlinzi aende kufungua pale getini. Baba anakanyaga mafuta pale, gari likaondoka. Akiwa kwenye mitikasi yake pale, ghafla kile kiumbe kikaanguka kikasema, simamisha gari, nataka niongee na wewe. Unajua kuwa umenitoroka, haitawezekana. Baba ikabidi asimamishe gari pale, akaja akasema, vipi mzee, unataka nini? Mimi nachotaka, nataka watoto wako wawili watoe kafara. Baba yake alikuwa amekubaliana kuwa atakuwa anatoa kafara watoto wawili kila mwaka. Lazima watoto wako sasa watoe kafara. Tunawataka, tunataka damu yao. Mwamba ili likamchanganya sana. Anashangaa, vipi kama ulikuwa unaongea na baba, hukuongea na mimi? Baba amefariki, mfuate huko alikoenda, lakini achana na mimi, nataka amani. Hakuna amani hata kidogo. Ndio mara kwanza kukuona. Ulikuwa unadhani kuwa naishi kwenye nyumba yako? Ndio naishi huko, lakini mimi naondoka, nitarudi tu kuchukua watoto. Hapo hapo sasa kayeyuka. Itakuwa ni ngumu sana. Mwamba anaangalia pale saa kaona kweli dakika zinayoyoma, ikabidi arudi ndani ya gari aondoke kazini. Alivyokuja jioni ni kama tu mkewe naye sasa kuna kitu ambacho anahisi kwenye ile nyumba, anamuuliza vipi? Siku hizi ni kama tu uko na wasiwasi. Mtoto anapita akasema tameona kimuzee na kuna vinyago vimejaa kwenye hii nyumba. Sasa nataka tu niambie, kuna kitu ambacho unajua kuhusiana na baba yako? Hapana, hakuna shida yoyote, hakuna kitu chochote, usijali. Mwamba hataki kufunguka ukweli. Niambie sasa, kama ni wewe unaweza sema kuwa sasa mzima amekwambia kuwa unataka kuwatoa watoto wako kafara ndio uendelee kuishi kwenye hizi nyumba? Haitawezekana. Mwamba alipofika pale chumbani, aha, umeamuaje sasa? Kwa yale maneno ambayo tumeongea mchana, niambie, nataka mimi uniambie ukweli. Utatoa kafara ama hutatoa kafara? Mzee, sijaingia makubaliano na wewe. Ushaingia makubaliano na baba yangu. Baba amefariki. Niache tu niishi kwa amani. Mzee anasema, okay, utaona mimi ni nani. Hata nione wewe ni nani. Niache tu niishi kwa amani. Ghafla baba akiwa anaenda kazini anaona mtoto wake. Vipi?
Unatakiwa kuwa shule masaa kama haya. Ndio baba, lakini leo. Baba akiwa anasogea pale anamfokea mtoto. Mbona uko hapa? Mimi nijua kuwa unatakiwa kuwa shule kwani? Saa ngapi kwanza? Umetoka, umefukuzwa? Adha nimelipa sasa. Kwa nini? Hebu kuja ndani ya gari. Kai. Baba akiwa anamchukua mtoto pale, kumbe akabadilika kuwa kile kimzee. Yaani mzee ana uwezo, yeye mwenyewe anajibadilisha kama ni mtoto huyu mwanaume. Anasema nishakwambia, masharti yangu lazima tu yafuate. Hapo mzee akapotea. Mwamba anapagawa kinoma. Anaingia ndani ya gari akayeyuka pale. Na unajua kama kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako ghafla, lazima tu ukae ufikirie. Mwamba anakaa, maneno akamrudia, nataka watoe watoto wako wawili kafara, maana baba yako alikuwa anatoa watoto kafara kila mwaka. Mwamba likamchanganya sana, akasema hii ni kama tu sitaiweza, hii ni ngumu sana kwangu. Anafikiria pale, mawazo anazidi kupanda. Akiwa anafikiria ghafla, kuna binti yake alikuwa amesimama nyuma yake anamwangalia. Baba hajajua kwamba kwa sasa binti yake mkubwa anamwangalia. Baba, umekuja, mtoto wangu. Baba, naona tu kuna kitu ni kama uko sawa. Nimesimama kwa muda mrefu nikaona tu na mawazo mawazo yanazidi kupanda baba. Shida gani baba? Sasa naona ni kama tu kuna kitu. Baba anasema hapana, ni changamoto tu za kikazi. Usijali. Sina shida yote. Nilikuwa nafikiria kuhusu mambo ya kazi. Baba, kwa nini unanidanganya? Baba kamweka saa mtoto kweli akakubaliana na babake kuwa sasa ni matatizo ya kikazi. Pale binti akaondoka, baba kabaki pale akiwa anajiuliza mwenyewe, ni watoe kafara watoto wangu? Huko nako upande wa pili mama anaonekana akiwa anaangalia pale movie. Muda alikuwa anaangalia movie, binti akaja, mama, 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 nataka tuongee na wewe. Mama anageuka akasema, vipi unataka kuongea na mimi? Njoo mwanangu hapa tuongee. Mama, siku hizi ni kama tu baba na mawazo mengi sana. Nimemkuta pale chumbani, alikuwa anafikiria sana sana. Hadi nikamuita tu akusikia sauti yangu. Usijali mwanangu, si unajua changamoto za kikazi tu. Usijali. Huyu mama hajajua kuwa kwenye hii nyumba kuna kitu ambacho kimetokea kibaya sana. Mama hajui. Mwanangu, hizo ni stress za baba yako na sisi wazazi wako. Usijali. Mama akamkumbatia pale akamweka sawa, binti akaona tu hakuna tatizo pale. Binti akakubaliana na mama yake akampeleka pale kitandani akalala. Huku nako sasa ni usiku. Mkewe hapati amani hata kidogo, anasema, bwanangu, naomba tuongee kidogo. Kuna vitu ambavyo naona vinaendelea tu vibaya hapa kwenye hii nyumba. Sasa ni nini? Kipi kimetokea? Unataka tuongelee nini? Hapana, mara una wasiwasi. Unalala unashituka, upate usingizi. Ghafla mtoto anakuja kaniambia eti amekuona ukiwa unafikiria sana. Nataka uniambie. Baba amelala. Ilivyofika asubuhi, baba akiwa anataka kuondoka aende kazini, mama kaja akasema hapana, nataka tuongee. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa kwenye hii nyumba. Sasa niambie kama ni shida yoyote mimi naweza kusaidia. Mimi ni mke wako, nataka uniambie. Mwamba kapoteza hataki kumwambia mkewe. Huku sasa Mwamba amerudi ni jioni. Anaongea kwenye simu, anaambia ati kampuni zake zote zimeungua na moto. Haitawezekana. Kaa hapa, mimi nakuja baadaye. Kaa nakuja baadaye. Mwamba anaondoka, pia mkewe anataka tu amsindikize waende kuona hizo kampuni zinachomeka huko, lakini Mwamba hataki amsindikize pale mkewe. Mwamba yeye mwenyewe tu ameamua tu aende mwenyewe. Hapa hapa sasa alikuwa anaoga sana, anakimbia kimbia, karibu akaingia ndani ya gari haraka haraka aone wenda kama anaweza kuwa kitu kimoja kwenye kampuni zake. Anaingia ndani ya gari. Hapo mlinzi anafungua kwa speed speed. Baba anakanyaga mafuta. Mama amebaki pale nyumbani amepagawa hadi kula ameshindwa. Baba akiwa pale safarini kabla kufika kwenye kampuni zake, anasikia kiu inamkata vibaya sana. Akatoka ndani ya gari lake, ikabidi aende kununua sijui ni nini, tutaona huko mbele. Hakikisha kama ushafinya eneo subscribe. Subscribe ni msaada mkubwa sana. Ukisubscribe utakuwa umenisaidia sana. Like video, ukipenda share. Mwamba ananunua maji, akigeuka kaona kweli gari limeyeyuka. Pale gari lilikuwa limesimama limeyeyuka. Mwamba kaja kasema gari langu silipokuwa hapa. Na limeenda wapi? Mbona haitawezekana. Mbona silioni gari langu? Limeenda wapi? Yaani mali za baba zimeanza kuyeyuka moja kwa moja. Ndio hiyo kampuni imeungua sasa, gari imeyeyuka. Mwamba alikuwa na gari karudi nyumbani na miguu. Alivyoangalia kwa simu akaona kweli pesa pia zinayeyuka. Huku nako nyumbani mama anapigiwa simu anasema kuna mtu amekuja akatoa pesa zako kwenye akaunti, sijui kama unajua hilo. Mama analalamika sana, hapana, sikufanya hivyo. Huku nako nyumbani mfanyakazi, yani dada wa kazi, anaonekana akiwa amewatoa watoto shule akawaleta hapa chumbani. Binti alivyoingia pale chumbani kuna kinyago Alivyokiangalia hivi anaona kinawaka moto machoni pale, akaogopa sana, akasema haitawezekana, hiki ni nini? Huyu ni yule mtoto ambaye tumeona mwanzoni pale mzee akiwa anampiga uchawi. Sister yake mkubwa akiingia anasema unaangalia nini? Sasa unaona hii picha vile inawaka macho? Hapana, unaona nini inawaka macho? Mimi naona tu ni picha. Hii ni ya kawaida, hii ni decoration hapa nyumbani. Hapana, ikiwaki moto. Mimi naona kinawaka moto machoni, wewe uoni? Hapana, mimi sioni. Binti ametoka pale chumbani akiwa anakimbia haraka haraka, anamuita mfanyakazi, dada, dada. Alipofika pale nje, pia sister wake akaja akasema hapana, ameingia akaona tu ile picha akasema eti inawaka moto. Haiwaki moto hata nini. Si unajua huyu binti mdogo ana uwezo wa kuona mizimu, lakini huyu mkubwa hana uwezo hata kuona mtu amesimama mbele yake tu, hawezi kumuona. Hapo sasa ina maana kuwa hana kawezo kadogo hata. Ikabidi sasa dada wa kazi amlete pale chumbani amubembeleze, akatoa viatu aone kama anaweza lala. Hapo akamubembeleza, kamwambia usijali, lala upumzike, alafu kiamuka nitakupeleka tisheni. Hapo hakuna shida. Baba anarudi nyumbani pale sasa, kwenye njia ya matopi anakanyaga na miguu. Huku sebuleni, kumbe yule mzee alikuwa amekaa. Anasema okay mama, nisogee hapa nikuambie, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Umesemaje mzee? Umekuja hapa kufanya nini? Nani akakukaribisha? Dada wa kazi? Hapana, sio dada wa kazi. Alivyoongea sauti kubwa sana pale, mama ikabidi aogopa, akasema mzee unasemaje? Kuna kitu ambacho unatafuta kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu. Mzee toka hapa uende out. Nataka utoke nje hapa. Sitatoka. Kuna kitu ambacho nataka. Nimesema toka hapa uende. Ukweli ni kwamba mama hajajua kwa ni mizimu. Anampiga uchawi. Alipompiga uchawi mama anaanza kusikia maumivu sana, akasema kwa nini mzee unanifanyia hivi? Mama hapa ndiye akajua kuwa ni uchawi. Kumbe zilikuwa ni ndoto. Mama alikuwa amelala. Si unaona wewe? Mama anakosa amani pale, anaamuka. Sasa alianza kulia kama mtoto. Kumbe zilikuwa ni ndoto. Mama anajikaza, anaamuka, amepata zile ndoto zilikuwa ni mbaya sana. Kasema haitawezekana. Haitawezekana. Mama akasema vipi? Haitawezekana nini? Ni kama tu tumbo inaniuma vibaya sana. Nipeleke hospitali. Nipeleke hospitali. Nikupeleke hospitali kufanya nini? Kipi kimetokea? Hata na kuongea mimi nashindwa. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwenye hii nyumba. Mzee akaja kwa kale katoto kadogo akasema nataka mimi nikumalize. Eti unimalize, mimi nitakukomesha. Ghafla mzee anapotea. Binti anawaza, huyu mzee akatoka wapi? Baba anamwambia kuna kitu hapa, aoni kama kuna kitu. Mama aoni kama kuna kitu. Sasa dada aoni kama kuna kitu. Anamwamsha mdogo sister wake mkubwa akasema hapana, amuka. Kuna mzee akanitokea akaniambia kuwa sasa nikomesha. Sasa alikuwa anasema nini? Nilikuwa naangalia pale kinyago. Hapana, kila siku unanisumbua. Hizo ndoto labda ni movie ambazo unaangalia za uchawi uchawi zinakufanya tu unaona maoni yenye hakuna. Akasema hapana, sio movie za uchawi. Nimesema lala, lala usijali. Binti akamkubali pale akalala. Huku nako upande wa pili, mama anaonekana akiwa anajiandaa sasa aende kliniki, yani hospitali, aone kama kuna kitu ambacho kimetokea tumboni mwake. Mama akiwa anajiandaa pale akaanguka, analia sana. Ng'amba kaja, vipi? Nishakwambia sasa lakisha tuende hospitali maana nataka tu niende tu niulizie sasa kuhusiana na zile kampuni zangu zimechomeka na moto. Hapo baba ikabidi amsindikize, amupeleke wapi? Hospitali. Sijui kama ushafinya neno subscribe. Kama ndio mara ya kwanza bado hujachelewa. Finya neno subscribe, guza alama ya kengele inatokea hapo chini. Ng'amba anamupeleka mama hospitali aone kama yupo sawa. Inaonekana kwa huyu mama sasa ni mjamzito. Anaonekana akiwa amerudi pale nyumbani. Kumbe mama alikuwa mjamzito na mimba yenyewe imetoka. Watoto wanalia, mama usijali, utapata mtoto mwingine, mama utazaa mtoto mwingine, usijali. Anaingia pale nyumbani. Maumivu ni makali sana. Yaani mtoto alikuwa mdogo lakini mtu ni mtu tu, ni msiba pale tu kimetawala. Ni kama tu kile kimuzee kimeanza kulipiza kisasi, yaani kinajitolea kafara chenyewe. Baba hataki kusema chochote. Mwamba anajua kwa hizi mali anazomiliki ni mali za baba yake ambaye amefariki, na kile kimuzee kinakuja pale kutafuta kafara. Yaani alikuwa ni makubaliano sasa, baba huyu Mwamba alikuwa amekubaliana na mizimu kwa kila mwaka atakuwa anatoa kafara ya mabinti wawili tena wa bikira. Baba anajifanya kama elewi chochote. Huku nako upande wa pili, mlinzi tena na dada wakazi wanaongea na baba. Baba, ni kama tu kuna mzee anaingia hapa siku hizi. Tunamuona akiingia lakini kutoka hatumuoni. Hatujui kama anaishi hapa ama wewe ndio unamkubalia kuingia hapa. Lakini mimi sifungui mlango. Naona tu ameingia. Ghafla nikaona tu ametoka nje. Ni kama tu kuna wazimu. Baba anasema hapana, msijali.
Hivyo mniachie mimi, nitawapa jibu kesho. Baba ni kuwazawaza pale, hajui afanye nini, kama ni unaweza fanya nini. Hii ilikuwa pati ya kwanza. Hakikisha subscribe, kesho nikupe pati ya pili. Bye bye.